Baada ya kutokea kifo cha mtoto Asimwe Novat mwenye asili ya ualbino ambaye ameibua mambo mengi sana, jambo ambalo lilimgusa hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Keysha ni msanii lakini pia ni kiongozi, lakini pia na yeye ni mtu mwenye asili ya ualbino na amekuwa akitumia nafasi alizonazo kuwatetea watu wenye asili ya ualbino. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ya mtoto Asimwe Novat, alafu akasindikiza na caption ndefu yenye masikitiko, akaandika: mtoto huyu ni malaika, hajui hata ubaya wa binadamu kama wanaweza kuwa zaidi ya wanyama kiasi hiki. Unachukua viungo vya malaika kama huyu bila huruma na kumkatisha maisha yake ambayo hatujui angekuwa nani baadaye. E Mungu, hakuna mahakama wala sheria yoyote duniani inayoweza kulipa maumivu anayopitia mama wa huyu mtoto na machungu aliyopitia mtoto huyu kabla ya kutolewa roho yake kama kuku. Rais wangu, serikali yangu na chama changu mtanisamehe, lakini kwa haya natamani mtoe neno ambalo linaweza kuzuia haya mauaji yasiendelee, lakini na wahusika wachukuliwe hatua kali sana, maana hata mimi na wenzangu wote katika taifa hili hatutaishi kwa amani kwenye nchi yetu wenyewe. Akaweka emoji akiwa analia, akamtagi Samia Suluhu Hassan, akakitagi Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania, akaitagi UWT Taifa, akatagi Wazazi Taifa, akatagi UVCCM TZ. Comment kwa Keysha zikawa ni nyingi sana, nyingi zikiwa ni za manunguniko na kuwapa pole. Lakini pia sio Keysha tu, Haji Sunday Manara pia ni moja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika soka hapa nchini Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Haji Sunday Manara ameonekana kuguswa kwa namna yake baada ya tukio hili kutokea hapa nchini Tanzania. Haji hajasema maneno mengi wala hajafanya mambo kuwa mengi. Yeye ameposti picha ya mtoto inamuonyesha mtoto wa kike mwenye asili ya ualbino akiwa ameshika mikono mdomoni. Alafu kulikuwa kuna maandishi yameandikwa, sisi pia ni binadamu. Hizo ni quotation, tuna haki ya kuishi. Haji Manara akasindikiza na caption ambayo ikionyesha akiwa analia pia. So comment zikawa ni nyingi sana. Namuona Jokate Mwegelo kwenye ukurasa wa Instagram wa Manara ameandika, ni wakati wa taasisi yako kupaza sauti kuhusu hili brother, akamtagi Haji Sunday Manara. Namuona Aunty Ezekiel akaja akalia pia. Lakini pia namuona mtu mwingine ameandika, haya mambo yalikuwa yashaanza kutoweka polepole, sasa sijui ni hayawani gani tena nataka kuturudisha tulikotoka. Huwezi kupata furaha ya kudumu kwa kuwakandamiza wengine kamwe. Hii inaumiza na inakera sana jamani. Kimsingi Haji Sunday Manara pamoja na Keysha ni watu wenye asili hii ya ualbino pia, lakini wamekuwa wakitumia nafasi walizonazo kukemea haya mambo. Kama unakumbuka siku ya Simba Day, alitumika moja kati ya albino katika kuonyesha baadhi ya mambo, jambo ambalo Haji Sunday Manara aliibua mjadala mzito sana kuhusiana na hilo na kulaani sana kile kitendo. Sasa mimi naitwa Latifa Leonard Kita. Hii ni hali ambayo imejitokeza katika taifa letu, ni kitendo ambacho kimejitokeza katika taifa letu, kimeibua hisia nyingi sana. Nini maoni yako kufuatia hili? Asante, tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.